Ndogo jijini Dar es Salaam. Hiyo ndio mada yetu ambayo iko kwenye mtandao wa Channel 10. Jumla ya maafisa 27 wa ngazi za juu wa shirika la hifadhi ya taifa nchini TANAPA wamekamilisha mafunzo maalum ya kijeshi ikiwa ni mpango wa ushirika hilo kuondoka katika mfumo wa kiraia na kuingia kwenye muundo wa jeshi usu katika harakati za kupambana na ujangili wa aina zote katika maeneo ya hifadhi za taifa. Mwanahabari wetu Jimmy Mengele ameandaa taarifa zaidi.
Katika kukamilisha mafunzo hayo, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ameuelezea mpango wa jeshi wa USU kama mkakati madhubuti wa kupambana kikamilifu na vitendo vya ujangili katika maeneo ya hifadhi ya taifa.
Maadui wakubwa wa ubora wa hifadhi, wa kwanza ni ujangili. Majangili huwezi kuwapelekea Christmas card au kawaletea bouquet ya maua, kaambia bana jangili toka bana, usikae hapa kwenye hifadhi. Huwezi kusema hivyo. Jangili amebeba silaha ya vita, na sisi lazima tujue na tuwe na silaha hizo na tuwe na medani za kuweza kupambana nao.
Naye mkurugenzi wa shirika la hifadhi ya taifa TANAPA Alan Kijazi amesema kuwepo kwa mabadiliko ya kimfumo kutoka kiraia hadi wa kijeshi ambao ni utekelezaji wa sheria ya wanyamapori ya namba 5 ya mwaka 2009 utaweza kusaidia kuongeza ufanisi katika kupambana na majangili ambao ndio tatizo kubwa katika hifadhi mbalimbali hapa nchini.
Tunaelewa wazi kwamba wizara sasa hivi iko kwenye maandalizi ya mfumo wa kitaifa wa kuingia kwenye jeshi usu. Lakini pamoja na maandalizi hayo kufanyika, tumeona kwamba TANAPA hatuna budi kuchukua hatua mapema kufanya maandalizi ya kujenga uwezo ili taratibu zitakapokamilika tuwe tumeshajiandaa na tuwe na viongozi na maaskari ambao wameiva.
Haya mafunzo yametuongezea ujasiri na kutuongezea nguvu zaidi, pamoja na Mheshimiwa Waziri alivyotamka kwamba ni lazima tuendelee. Sasa sisi tuko tayari kwa sababu mafunzo tumeshayapata, wasaidizi wetu walishapita, sisi tulikuwa ndio viongozi wao ambao tumemaliza mafunzo haya.
Na pia tuwaase pia majangili wanaojiandaa kuendelea na ujangili kwamba tumejipanga vizuri, na kabla hawajajipanga kuingia hifadhini wakumbuke kwamba tumefundishwa mbinu zote za medani za kupambana nao.
Nikiripoti kutoka Katavi, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Serikali.